Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Online TV, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo biidhnillahi lkarim tutazungumzia dalili za usingizini za mtu aliyerogwa. Ndugu zangu watazamaji, dalili ya kwanza, ukiota unakunywa sumu. Ukiota unakunywa sumu mara kwa mara, hiyo ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Naam, dalili ya pili, ukiota unafanyiwa shughuli zote za mazishi. Kwa mfano ukiota unakoshwa, unavalishwa sanda, unaswaliwa, unazikwa, hizo ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Ama dalili ya tatu, ukiota unatembea, umelala au umekaa makaburini. Ukiota unatembea, umelala au umekaa makaburini mara kwa mara, ndoto za namna hiyo zinaashiria kwamba ndugu yangu mtazamaji umerogwa. Hizo ni katika dalili za usingizini. Dalili ya nne, ukiota umefungwa mikono au miguu au vyote. Ukiota umefungwa mikono na miguu, maana yake wewe umerogwa, yani umerogwa ule uchawi wa kifungo, umefungwa pingu za kichawi, aidha usipone kama una maradhi au usifanikiwe katika maisha au kwa namna yoyote ile, lakini utakuwa umefungwa. Yawezekana hata umefungwa usioe au usiolewe, au kama mwanamke yawezekana umefungwa usipate ujauzito au usipate ada ya mwezi. Dalili ya tano, ukimuota paka mweusi au nyoka mweusi au mbwa mweusi mara kwa mara, paka mweusi, nyoka mweusi ni katika dalili za uchawi. Hiyo ni ndoto ya tano. Ndoto ya sita, ndugu zangu, au dalili ya sita, ukiota kuna mtu anakwambia umerogwa. Ukiota kuna mtu anakwambia umerogwa, ndugu yangu mtazamaji, hakikisha unatafuta tiba za kisheria. Fanya haraka kutafuta tiba, bila ya shaka utakuwa umerogwa. Na hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala tu anakuletea kama ujumbe, tunasema ni ilhamu. Maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallama aliletewa malaika wawili ndio waliomjulisha kwamba amerogwa. Sasa kwa sababu yeye ni mtume, kwa utukufu aliokuwa nao ndio Allah akawaleta malaika, lakini mimi na wewe anaweza kuja mtu. Dalili ya saba, ukiota unapuliza au kuna mtu anapuliza mbele yako. Ukiota unapuliza au kuna mtu anapuliza mbele yako, ndugu yangu mtazamaji, fanya haraka kutafuta tiba. Hiyo ni katika dalili ya kwamba umerogwa. Maana kuna uchawi wa aina nyingi. Kuna uchawi wa kupuliza, yani mtu anapuliza alafu ile athari inakuja kukufika wewe, kwa sababu kupuliza maana yake unatoka upepo. Sasa upepo unaweza kwenda mbali sana, hata uwe mbali kiasi gani, uchawi huu wa kupuliza unaweza ukakufikia na ukakuathiri. Kwa hivyo hizo ni dalili za usingizini za mtu aliyerogwa, na si lazima uwe nazo zote. Hata ukiwa nayo moja lakini inajirudia rudia, fanya haraka kutafuta tiba au wasiliana nasi kwa nambari zetu za simu ambazo ni 0652286323 ili tukusaidie. Zungumzia tafsiri za ndoto za nyoka wa kijani, tafsiri za ndoto za nyoka wa kijani. Lakini nikuombe, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Naam, ndugu yangu mtazamaji, tukianza na ndoto ya kwanza, ukimuota nyoka wa kijani, ukimuota nyoka wa kijani ni ishara ya kupona kama una maradhi. Kama una maradhi, kama unaumwa, upo kitandani ukamuota nyoka wa kijani, basi ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake utapona maradhi unayoumwa. Ndoto ya pili, ukimuota nyoka wa kijani mkubwa. Ukimuota nyoka wa kijani mkubwa ni ishara ya kuzungukwa na uadui, yani umezungukwa na uadui mkubwa kabisa. Naam. Ndoto ya tatu, ukimuota nyoka wa kijani mdogo, nyoka wa kijani lakini mdogo tu, wala si mkubwa, hiyo ni ishara ya matatizo yamekuzunguka. Yani kuna matatizo mengi sana katika maisha yako yamekuzunguka. Naam. Ndoto ya nne, ukiota umeng'atwa na nyoka wa kijani. Ukiota umeng'atwa na nyoka wa kijani ni ishara Ya kwamba una nia mbaya, yani wewe una nia mbaya, ima una nia ya kuua au una nia ya kuiba au una nia yoyote ambayo si nzuri. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na mambo mabaya. Hiyo ni ndoto ya nne. Ndoto ya tano, ukiota umemuua nyoka wa kijani. Ukiota umemuua nyoka wa kijani ni ishara ya kukoswa koswa na maadui. Yaani kuna maadui zako wamekukosa kosa, imebakia kiduchu wakudhuru, imebakia kiduchu wakusababishia matatizo, lakini wamekukosa kosa. Kwa hivyo ukiamka baada ya kuota ndoto kama hiyo, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jitahidi sana kufanya dua za kujikinga na shari za maadui. Ndugu yangu mtazamaji, hizo ni ndoto au tafsiri za ndoto za nyoka wa kijani katika sehemu ya kwanza, na tutaendelea katika sehemu ya pili. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.